Uraibu wa pombe haramu nchini, serikali kupitia ofisi ya naibu rais Rigathi Gachagua imechukua hatua ya kuwachukulia hatua watakaopatikana wakichuuza pombe hiyo. Mratibu wa bonde la ufa Abdi Hassan ameonya wote ambao wanajihusisha na biashara hiyo kuwa watakabiliwa vikali. Innocent Ogaro na taarifa hiyo.
Baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kukutana na viongozi wa bunge la kaunti kutoka eneo kubwa la Mlima Kenya wiki iliyopita ili kupata suluhu adhimu ya kukomesha pombe haramu na dawa za kulevya eneo hilo, viongozi sehemu mbalimbali wameingilia kati kupigana vita hivyo. Kamishna wa bonde la ufa Hassan Abdi ametoa onyo kuwa hakuna yeyote ataruhusiwa kujihusisha na biashara haramu kwa maafa ya Wakenya.
Ningetaka tu niwaelezea kwamba hakuna pahali watajificha, hatutawasaza, tutawashughulikia na tutaingia kila pahali, iwe ni nyumba, iwe ni makao aina gani, hatutaki kujua. Lugha ni kuvamia, kuingilia na kuhakikisha ya kwamba pombe hii imeshughulikiwa jinsi inavyotakikana.
Polisi katika bonde la ufa wamevamia sehemu za kuzalisha pombe haramu na kupata vifaa na bangi ya shilingi milioni 3. Kulingana na Bwana Adan Hassan, misako haitalegezwa hadi pale wahusika wote watatiwa mbaroni.
Na wale maofisa ambao wanaweza kuwa wanashughulika ama kuwasaidia kwa njia moja ama nyingine, pia wao hali yao itakuwa ni mbaya sana, kwa sababu hatutakubaliana na wale ambao wanaweza kusaidia pombe hii iweze kuenea na kudhuru na kutuangamiza. Hivi sasa watoto wengi wako shuleni, I mean wako manyumbani baada ya shule kufungwa, na tuna wasiwasi ya kwamba pombe hii kama hatungeweza kushika, pengine ingeweza kuwafikia hawa watoto na iwadhuru na iwaumize.
Kule Nyandarua, machifu wamevamia majumba kadhaa ambapo pombe haramu inatayarishwa na kuuzwa, huku wakiharibu vyombo vyote vinavyotumika katika shughuli hiyo. Aidha, wamekiri kuwa haijakuwa rahisi kwa misako hiyo, kwani wamekuwa wakipokea vitisho kutoka kwa wahusika.
Wale ambao watakuwa wakifanya biashara aina hii eti kwa sababu pengine wako na uwezo, basi nataka niwaweke kwa notice. Hii ni mwanzo tu, watakiona kile kilichomfanya kanga kukosa manyoya. Na haya si maneno tu tunaongea, mtaangalia katika kipindi ambacho kinachokuja watakiona. Tutafuruga wao, tutahangaisha wao, tutawalemea, tutavuruga na kuhakikisha ya kwamba tumewazamisha, na watazorota kiuchumi, kihali na kiafya kwa sababu ya biashara hii.
Aidha, Hassan amesema kwamba serikali kuu sasa inafaa kusimama imara kukabidhi suala hili wakati huu kumaliza ulanguzi wa dawa za kulevya na pombe haramu sawia.
Na hakuna nafasi utashirikiana na maofisa wa usalama hapa. Yeyote ambaye atakuwa anashirikiana na wafanyabiashara walaghai kama hawa ambao nia yao ni kuumiza na kuzorotesha afya ya mwananchi, hawatakuwa na nafasi kama hiyo. Pia hawa maofisa watashughulikiwa. Nikitaka kuwaelezea bayana ya kwamba mambo haya tunaichukulia with the seriousness it deserves, and we are going to pursue them to their hideouts in hot and ensure that they never succeed in whatever they want to do in terms of jeopardizing the lives of citizens and the people of this country simply because they want to make money through shortcuts.
Maeneo mengine pia yameathirika yakiwemo magharibi mwa Kenya, Nairobi, Mombasa na eneo la kati, huku idadi kubwa ya vijana ikiwa kwenye hatari zaidi. Kutoka runinga ya Look Up, naitwa Innocent Ogaro.
Mazungumzo.